Mheshimiwa, licha kutueleza miradi mbalimbali na mambo mengine mengi katika kata yako, vipi changamoto ambazo unakumbana nazo kama diwani?
Pamoja na mafanikio ambayo nimeyasema hapo mwanzo, pia changamoto hazikosekani.
Mm. Ndio.
Na changamoto kubwa mpaka sasa ambayo inatukabili kata ya Kiusa, hususan labda mtaa wa Kiusa Laini, ni miundo ya maji taka.
Mm. Mm.
Nyumba nyingi, asilimia kubwa ya nyumba za Kiusa Laini hazina mfumo wa maji taka.
Mm. Mm.
Kwa ndio changamoto kubwa ambayo naendelea kupambana nayo.
Mm.
Kwa hiyo nimeshawasiliana na watu wa idara ya maji,
Mm.
nafikiri kuanzia mwezi ujao watakuja kufanya tathmini, kama itawezekana tuanze kuingiza kwenye mfumo wa sewage system nyumba zote kule.
Mm.
Ndio changamoto kubwa sana.
Mm. Mm.
Changamoto nyingine labda ni uchakavu wa shule, hususan shule yangu ya Jamhuri, lakini hilo jambo pia liko pia linafanyiwa kazi, na naamini mambo hayo mawili pamoja na ukarabati wa barabara yangu ya mitaa ya mkulima hapo, nafikiri mambo hayo yakifanikiwa, nitakuwa nimefanikiwa kiasi kikubwa sana kutekeleza shida za wananchi wa Kiusa, hususan Kiusa Laini.
Mm. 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 Pengine umezungumza changamoto ya maji taka hapo. Sasa pengine hiyo changamoto haiathiri watu kwa namna moja au nyingine au kwa afya za wahusika?
Yaani haiwi swala la kusema kuwa labda ni maji yanatiririka mtaani, hapana, sio kwa hivyo.
Mm. Mhm.
Ni namna ya mfumo, kwa sababu tunategemea mifumo mingi ya maji taka, sasa hivi yote iingie kwenye mkondo mmoja, wanasema sewage system.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ile kuvuta mara kwa mara inawaathiri sana wananchi wangu.
Mhm. Mm. Okay.
Ukiangalia sasa hivi maisha yamekuwa magumu,
Mm.
kufua nguo za nyumbani, usafi wa nguo za nyumbani, inabidi maji yote yamwage kwenye shimo la maji taka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapambana tupate mfumo wa system ya sewage kusudi maji yale yote yatumike mpaka nje.
Mhm. Mhm.
Kwa jina naitwa Eva Simon Machenje, jina maarufu Mama Zuriet.
Mm.
Ni mkazi wa kata ya Kiusa Laini.
Ndio. Mm.
Sisi kwanza, jambo la kwanza tunashukuru, huu mtaro huku wa nyuma ulikuwa unatoa maji machafu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi naona unatengenezwa, ujenzi unaendelea, yaani mambo ni mazuri kwa kweli.
Mm.
Ehe.
Mm.
Aya, na barabara yetu pia, hii njia yetu pia tulikuwa tunaomba barabara yetu itengenezwe vizuri.
Mm. Mm.
Makorongo ni mengi, yaani ikae vizuri, mabamsi tuwekee kwa ajili kuna watoto wanaotoka shule, shule ipo karibu hapo.
Mm. Mm. Mhm.
Kitu kingine, zamani kulikuwepo kuna uwizi uwizi.
Mm. Mm.
Kulikuwa kuna uwizi kwenye vibanda vyetu hivi vya biashara zetu ndogo ndogo, kulikuwepo kwenye manyumba.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi naona umefanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Umeisha kabisa. Kwa hiyo nimpongeze mheshimiwa wetu Diwani Khalid kwa kazi nzuri anayoendelea kufanya.
Mm. Mm.
Haya, na tuangalie, tunaomba mambo mengine tuangalie, si wafanya biashara ndogo ndogo kwenye hivi vitu kama kuna hiyo service levy, kuna ada ya taka. Ada ya taka yani ingeshushiwa kidogo, kwa maana biashara ya watu hatulingani na sisi tupo kichochoroni sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaomba hilo ombi atupelekee malalamiko yetu kwamba tunaomba upunguzo kidogo at least, maana biashara yetu pia sio nzuri sana kuendana, sisi tuna majukumu mengi, watoto shuleni, chakula, kodi na kadhalika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaomba hilo atufikishie.